Pweza babu. Ni hivi, nichukue nafasi hii kuwakaribisha mashabiki wa filamu nzuri zenye maadili na kufundisha ambazo zitaonekana kupitia channel ya Mahela Production. Mpaka nimesimama hapa mbele kuwadhihirishia, na mimi ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki katika filamu zao. Tuna filamu kali kali kali. Cha kukifanya ni kusubscribe, kucomment, kushare link katika magrupu tofauti tofauti, uweze kuona kero mbalimbali ambazo sisi tumezifanyia kazi. Nasema kwamba Mahela Production hatuna shughuli ndogo, sehemu ya kubonyeza tunatoboa, na mie nipo sasa. Yaani sasa hivi shughuli na mie wewe ngoma kaipata kenge mamba wataju.
True Love Moments on Fire in Mahela Production.
Naondoka shoga yangu, nimepata kazi huko mkoani, naelekea Dodoma.
We naye kila siku unapata safari wewe. Ndugu yangu najiamini nini kumwacha mmeo da afu mwenyewe nenda Dodoma.
Najiamini haswa.
Na yeye mume wako amekubali.
Amekubali shoga yangu, alafu ni mambo ya ndani ya nyumba. Yananihusu mimi na mme wangu dada, hayo mengine hayakuhusu.
Haya, shauri yako utakuja kuniambia nimekaa pale. Mimi nakupa ushauri, wewe unamwacha mume wako da unaenda Dodoma kwa da sasa hivi.
Hakuna daya sasa hivi wala ya zamani. Hata nikikaa humu ndani tukikaa wote, akiamua kufanya ya kwake atafanya. Hata nikienda Dodoma nikamwacha, akiamua kufanya yake atafanya. Kwa hiyo mimi ndo nimeshaamua, na hayo tushaongea mimi na yeye. Kwa hiyo mimi lazima niende.
Kwa hiyo mwenyewe amekubali.
Amekubali, ndio lazima akubali. Asikubali kwa nini?
Ana moyo, shoga yangu, na wewe una moyo. Nikusifu kwa hilo dada, hongera. Maana moyo huo sina wa kumwacha mwanaume wangu da, mimi niende Dodoma. Namwacha nani? Au ndo cha mtu liona mtu.
Hey, hey!
Hey! Halo.
Halo! Toke tu nikupe pesa yako ndugu yangu.
Mimi kusuka na kusuka, maana ndo kazi yangu inaniweka mjini.
Kwa kweli.
Na kusuka hapa upendeze, bwana mkubwa akakusifie, mke wangu umependeza.
Kama kawaida yako, hujawahi kuniharibu.
Sija kukuboronga.
Kwa kweli nashukuru kwa hiyo.
Kwa kweli.
Haswa.
Kuliko shoga yangu. Nasikia kishako huko na kwambia leo huko kumenuka.
Yaani wewe kama umeitwa. Maana umechanganya kama umekula ndimu ya mchina. Dada, kulikoni?
Ndugu yangu nakwambia huko kunafunga mtaa. Unalijua hilo?
Wapi? Mimi mbona sijaisikia ifunga mtaa shoga yangu?
Wewe umekaa tu hapa unafanya kazi ya kusukasuka watu nywele na kushangaa. Twende huko kwenye mambo.
Shoga yangu la kwenda kwenye mziki hata na hela ya kujiboost hata kibia, umetoa kibia chako umeshika mkononi, aje na mtoto wangu sina hela unanunulia hiyo bia.
Bwana wewe twende huko, wapo watu. Utapata bia, utakunywa utasema hiki nini? Watu usiogope, twende. Twende basi jamani.
Shoga yangu mimi na sasa mtu ndo kwanza nimemuona hata kumfikisha robo sijamfikisha. Haya niende wapi?
Tukirudi utamsuka tena huyo mtu. Tuondoke mara moja.
Shoga yangu nitakuwa nimeshafika hapa, siwezi hata kumsuka, sio kweli.
We nawe, ukoje mambo mengine nakwambia huko kunafunga mtaa huko.
Nitakudanganya. Ndio nakwambia.
Nakwambia huko kumenuka.
Kwa mziki upo. Mziki upo.
Hilo tena kuuliza shoga yangu.
Unajua kucheza?
Hey, mimi wewe sijua kucheza mimi.
Unajishaua.
Mimi mtaa huu na ufunga kwa taarifa yako nikwambie mimi najua wewe.
Tuoneshe kama unaweza. Tuoneshe kama unajua kucheza.
Umeshawahi kuniona mimi wewe siku moja.
Tuoneshe maana maneno mengi.
Wifi wewe bongo. Kama nani? Nimuogope mimi? Latifa mimi. Kwenye mtaa huu unajua kuufunga. Siwezi nikamuogopa wifi kama huyo.
Ina maana ndio kuniambia hata wifi yako muogopi.
Yeye kama nani? Wifi, wifi, wifi na mimi pia.
Dada umechachuka wewe, sikuwezi.
Na kaka yangu ameoa.
Yaani umeshashindikana mpaka kwa mawifi.
Kwanza nikuonyeshe.
Ehe.
Naendelea kukuonyesha.
Kwa
Sio analeta yote. Kwani nitambulishe huyu ni nani?
Shoga yangu huyu dada anakaa hapo jirani, kahamia tu juzi juzi. PDG wa mtaa.
Ah, hata mimi pia mjumbe sijui. Ah?
Sasa ndio umejua shoga yangu, ndio nimekwambia, nimekutambulisha.
Heka. Hivi hapa jamani, kama sio kuuliza hapa ningejuaje?
Shoga yangu umefika na mzuka. Tangu nikwambia onyesha kucheza shoga yangu ndio umeakata, si ndio miuno feni, si ndio miuno ya kuachika hiyo dada. Maana.
Lakini si umeona mziki ule?
Shoga yangu nimeuona. Shoga yangu nipe tano kwanza.
Umeuona eh? Hey!
Sikuwezi.
Wewe ndio mimi Latifa akisikia mwingine akuchoa upo.
Hey! Kwa kweli hapo nimeamini.
Eh. Sasa nasema huwezi, huwezi. Umeona mziki mwenyewe huo?
Dada hata mimi sikuwezi. Kwamba nimekuvulia kofia.
Msuki haraka. Nataka kwenda kwa pia nikapajue.
Ukapajue kwake.
Eh! Nahitaji kwenda kupajua, mimi ndo mjumbe wa hapa. Lazima nijue mgeni hapa aloingia.
Dada, umeelewa? Umeona shughuli hiyo? Kwa tuzoee huko ndo mtaani kwetu.
Umenisikia ndo mimi.
Na wewe
Haina tabu.
Shoga.
ndo shoga yangu wa kudumu. Kufa kuzikana nasemaje ndugu wangu?
Ndio mimi udugu wangu. Hapa ni ukimaliza kusuka nione shoga yangu.
Mbona shika maana shoga yangu soko hiyo show ya leo. Ningekuwa na 10,000 ningekutunza.
So poa. Ah, una hela gani na wewe?
Ndio hivyo.
Una hela gani? Ila mpaka usuke shilingi 7,000 tu hizo bebu zako. Eti yani ningekuwa na shilingi 10,000 nikusuka, una hela gani wewe kunisuka?
Hapo unaona dharau zako sasa. Mimi si kwa 7,000.
Sasa wapi nakwambia? Mimi nakwambia kitu cha ukweli. Wewe njoo kwangu uone. Ha, twende kule.
Dada nakuja. Ngoja nimalize kumsuka. Maana siwezi kumwacha hivi mtu nishaanza kumsuka. Alafu unaniambia bwana Kigoma mjue mimi hapo ushanichanganya ushanivuruga. Ukiniambia mambo ya Kigoma mimi kama ni mimi ukinichagulia Kigoma nakula, mbona niende kwenye Kigoma?
Kule sio muhimu, muhimu Kigoma upo.
Nipo dada.
Eh, yaani ukimaliza niambie. Niko pale nakusubiri kama kawaida yetu.
Haya shoga yangu. Poa. Basi ya mwisho mwisho na wewe.
Na wewe njoo kule utayaona.
Ya mwisho mwisho kidogo ya mwisho mwisho na wewe bana.
Ah, huko. Ah. Umeona eh?
Shoga yangu nimeona. Dada, vaa viatu twende.
Ushalizika eh? Au bado?
Vaa viatu nakukuta.
Wala kuchelewe.
Nipe dakika 20 tunamaliza.
Kwani bado hizi tu?
Hey, bado hapo tu.
Nakusubiri upo.
Shoga yangu nakuja sasa hivi.
Ole wako uchelewe. Sinajua muziki wangu. Nakufuata hapo hapo sehemu ulipo.
Dada nimekuelewa. Yaani nipo dakika 20 tu nimalize kumsuka huyo dada. Tunakuja huko huko. Na tukishakuja huko tunakupeleka kwako tuende kwenye Kigoma.
Moja kwa moja na huyo.
Hey.
Hapo sawa. Yaani hapo umenikosha.
Fanya hivyo basi masuala yapo si unajua.
Hey, hilo tena niachie mimi nipo.
Haya poa.
Umenisikia ni usio na wasiwasi.
Poa shoga yangu.
Baadaye.
Haya mwaya bye.
Ah, poa.
Haya. Dada umeona kazi hiyo?
Nimeona. Dada, nimeona.
Shoga yangu huku ndo mtaani kwetu. Yaani mtaa umechangamka.
Kwa kweli.
Huyo kachachuka huyo unavyomuona hapo.
Kama ndimu ya kichina kala.
Hapo hajanywa. Sasa just imagine akinywa inakuwaje? Ehe.
Shogangu, kaolewa udada.
Shoga Kangu kaolewa na mume wake, ukimwona mume wake haumzanii.
Wewe.
Ana mume wake shoga yangu mstaarabu tu vizuri.
Kweli?
Eh.
Mbona yuko hivi?
Eh.
Mtaa wenu utauweza kweli?
Mjini. Shoga yangu utaweza vizuri kwa mambo hayo yenyewe, kwani huko hamna kweli ukotoka.
Hakuna shoga yangu.
Yeye ni kusukia haraka maana atarudi sasa hivi kuja kunibeba hapa ni yahia tuende kwenye Kigoma.
Na wewe kumbe.
He? Kwa nini unanichukuliaje?
Nakuona mpole.
Shoga yangu mpole usoni, hujakuta kwenye anga zangu.
Na kweli, maana nyie watu wapole nyie. Haya shoga.
Hujakuta kwenye anga zangu kabisa. Yeye ni kusukia, lakini vipi umeelewa hujaelewa? Anacheza vizuri au anacheza vibaya?
Kucheza anacheza lakini hapana, mke wa mtu hivi.
Jamani sasa si burudani hiyo.
Hata kama we.
Hiyo burudani. Kwa sababu wangu unaonaje nikumalizie tu kesho nikufunge hili hapa, nikubane hizi, uje kesho nikumalizie maana hapa mzako mimi akili yangu ishapagaa.
Yeah. Sikupi na mimi pesa sikupi.
Unaongea hata nusu. Ndiyo, kwa sababu nakumalizia tu hapa chapu.
Nusu hiyo. We na ushachanganyikiwa.
Mzako mimi mtu akiniambia baza Kigoma nivuruge sio kidogo. Ngoja nikusuke hapa shoga yangu uende.
Na shoga.
Nikirudi hata kama kesho asubuhi unakuja mapema tunakumalizia. Ili mradi tu uko nakoenda shoga yangu. Maana nikisema nikusuke hapa nitakusuka na haraka haraka. Hapa kilishahama nitakuharibu.
Utaniharibu.
Unaona kazi?
Haya shoga.
Nitakubolonga. Watu nikusuke ile hapa butu moja. Hizi zingine tuje kumalizia kesho shoga yangu. Au unaonaje?
Haya shoga yangu, utafanyeje na ushavurugwa.
Na nimevuruga vibani huyu kaja yani ndo kaja kunihamsha mashetani yangu.
Wapi lakini na wewe?
Tuondoke.
Twende wapi lakini?
Twende ukashuhudie.
Nikashuhudie nini? Nikashuhudie nini?
Twende ukashuhudie hayo yote.
Unajua mdogo wangu vitu unavyokuwa unaifanya mimi sikuelewi unajua.
Kaka.
Haya, alikuwa wapi sasa?
Ni hapa?
Unanitoa nyumbani. Nimekwambia achana na masuala ya wifi yako.
Kaka.
Aya, alikuwa anafanya nini?
Hujajua, unaongea hujajua kaka. Nimemkuta hapa mkeo. Yeye ndio yupo kati. Anacheza, anacheza, anajichezesha. Anatia aibu mkeo kaka. Tunapata aibu hapa mtaani.
Yaani kichwa chako kimepona na wazimu, si ndio hivyo? Yaani badala mimi hauwezi ukanisikiliza.
Kaka.
Yaani wewe unaongea masuala ya wifi yako, wifi yako. Wifi yako amekuchukulia nini lakini? Kwa nini usituache tuishi kwa amani?
Kaka, nimechoka. Kila siku nakwambia wifi sio mtu mzuri, wifi sio mtu mzuri. Kaka unakuja juu unanipanic. Nimemkuta hapa na marafiki zake akina Neema. Yeye ndio yupo kati, kainama mama analichezesha. Unajua anacheza mkeo? Anatia aibu mtaani, nimechoka.
Mdogo wangu, jambo unalotakiwa kulifanya, unatakiwa ufuate miiko ya vitu ambavyo ninakuwa nakuelekeza. Huo ni unafiki. Huo ni unafiki. Wewe unasema kwamba wifi yako alikuwa anajidhalilisha. Umemwona, alafu unaniambia kwamba yuko sehemu fulani, yuko wapi?
Kaka alikuwepo hapo anacheza.
Nipe udhibitisho sasa. Huo ni unafiki. Huo ni unafiki mdogo wangu, nakwambia. Wewe kutwa mawazo yaliyojaa kichwani kuhusiana na wifi yako. Tuache basi ndani ya familia ili tuweze kuendelea vizuri. Akiwa ukae ujitathmini, huenda wewe umerukwa na akili. Nakwambia, huenda wewe umerukwa na akili. Kwa hiyo iwe mwanzo iwe mwisho, sitamani kusikia mashtaka yoyote kuhusiana na wifi yako.
Kaka, sawa. Sio kama mimi nataka niwaachanishe. La hasha, kaka, inaniuma kutoka moyoni. Kwa nini wifi yangu ajidhalilishe mbele za watu? Hii ni barabara, kila mmoja anapita.
Yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Anapita yuko wapi? Uliposema kwamba kidhibitisho kiko wapi cha kunidhihirishia kwamba kweli alikuwa anacheza? Acha unafiki basi.
Kaka, wewe hujajua mke wako alikuwepo hapo, yupo kati, mke anacheza, anajichezesha. Kaka, mke anatia aibu. Kila nikitembea wifi yake fulani, wifi nimechoka.
Sasa wewe ndio unakuja kunipandia sauti mimi. Nakuuliza. Yaani leo unakuja kunipandia sauti mimi juu ya familia yangu, si ndio hivyo? Kwa nini wewe usiende ukafanya mambo yako kwenye familia yako? Kwa nini hauolewi? Nakuuliza. Kwa nini hauolewi? Achana na maisha yangu. Kwa sababu huo ni unafiki. Huo ni unafiki. Ndio maana ninakwambia mind your business. Achana na maisha yangu. Kila siku kutwa mguu hauchomoki nyumbani. Nenda ukafanya mambo yako. Wifi, sijui anafanya nini, sijui anajidhalilisha, anafanya nini? Mtu asiwe kwenye burudani yake. Hata ukimkuta anacheka na mawifi, na marafiki zake kwamba anakudhalilisha. Kwa hiyo akae kinywa kimefungwa hivi. Sio maswala ya kila siku unakuja kunipigia kelele nyumbani kwangu. Unajua mimi nilikuwa na mambo, yani akili yangu ilikuwa inafikiria vitu vingine. Wewe unakuja kunichanganya kuhusiana na wifi yako. Iwe mwanzo, iwe mwisho. Umenielewa?
Sawa kaka, ila tu sihitaji mimi eti niwagombanishe wewe na mkeo.
Ila nini?
Sivyo hivyo kakaangu, ila utakuja kujionea wewe mwenyewe.
Kaka nini?
Siwezi nikaongea mimi maneno ambayo hayapo. Kwani mimi wifi yangu simpendi, ila namchukia kutokana na vitendo vyake kaka. Tunataka tugombane mimi na wewe kisa mwanamke ananidhalilisha mbele za watu.
Acha unafiki huko.
Ipo siku utakuja kuniamini
Kwa hiyo unakuja kunitia fedhea katika mazingira haya. Unakuja kunitia fedhea? Tumia akili. Muda mwingine usije kusababisha nianze kuchapa makofi hapa tuanze kulaumiana.
kaka. Nashukuru kwa kunitusi, nashukuru kwa kunitusi. Hata kama sijaolewa huwezi ukanidhalilisha kiasi hiko.
Umeona eh? Sasa
Nimemwona kwa macho yangu mawili, sijalazimishwa wala sijaambiwa na mtu.
niache!
Kuna vitu vinanichanganya changanya na kwa siwezi kuvielewa, na afu hivi viko nje ya mila.
Tena
Kwa mila yetu sisi, kabila letu sisi. Vipi dada, mbona unaonekana kama una majonzi, yani kama kuna kitu kimekukwaza, yani kama una mawazo fulani. Nini shida, mbona sikuelewi?
Yaani kaka wewe acha tu.
Nini?
Ungesikia nimepigwa mimi, ningeumizwa mimi leo.
Nini shida, mbona sikuelewi dada yangu, na wewe hauko hivyo siku zote?
Yaani kaka wewe acha tu. Yaani acha kama yalivyo. Ungesikia leo mimi sijui niko Muhimbili, sijui Mwananyamala, sijui wapi, mpaka makofi ningetiwa leo.
Tatizo nini?
Nimemkuta wifi yangu anacheza kwa kaka hapa. Yuko yeye Neema na Grace. Yeye ndo yuko hapo katikati. Mara shike hivi, mara fanya. Unajua anatia aibu wifi yangu. Anatia aibu kila ninakopita, wifi yake fulani, wifi yake fulani. Mimi nimechoka jamani, napata aibu mimi.
We.
Yupo nje anajichezesha. Yaani na jamani mimi napata aibu mitaani. Kila mmoja wifi yake fulani, wifi yake fulani. Mbaya zaidi nimemwambia kaka, kaka twende kamshuhudie mkeo. Na makofi ningepata.
Yaani shemeji kafika hatua hiyo? Yaani anamwaga lazi mbele ya mashoga zake. Wala sitaki kuamini swala hilo hapo. Ila ninachokiamini, wewe dadangu je kuniongopea hata siku hii hata siku moja. Wewe je kuniambia uongo hata siku moja. Ninaamini.
Yaani huyo kaka nimemwambia kaka twende kamshuhudie mkeo anayofanya. Kuku tumefika pale, wewe mnafiki, hutaki mimi familia yangu sio nini? Nikamwambia kaka yasifikie huku. Ila ipo siku utakuja kujionea wewe mwenyewe. Anacheza, haogopi boda boda, haogopi wapita kwa miguu. Neema tena akamwambia bwana wifi yako, wifi atakuwa huyo. Kwa wifi gani nimwogope? Sijui wifi ni. Kaka, hii ni dharau. Kinachonichosha zaidi, huyo kaka yako. Huyo kaka yako. Leo ungesikia nimetiwa makofi mimi, ningebuluzwa buluzwa mimi. Nimemfuata kaka, twende kashuhudia anachokifanya mkeo kiustaarabu kama kaka yangu. Kwa sababu kitendo anachofanya mkewe, mimi mitaani napata fedhea.
Kaka yetu yule.
Kila mmoja wifi yake fulani, wifi yake fulani, wifi yake fulani. Nimwambia kaka tu.
Yani kaka anafika hatua hiyo anatamani wewe kupiga makofi na akakusimanga.
Na nishaambiwa nikiendelea tena kumfuatiliza huyo mkewe, undugu mimi na yeye sina.
Jamani sikilizeni.
Mimi nafikiri dada yangu, yani naam.
Umesikia? Sikilizeni jamani. Unajua masuala kama haya, kwanza mimi mmenishtua sana kwa taarifa hii. Umeona? Kwa taarifa kwa sababu gani? Yaani haya mambo yote ambayo yamefanyika pale kwamba maana kigodoro, mimi tunajua tunajulikana sisi kwamba ile familia ni familia yenye hekima. Familia ambayo hapa hapa mtaani wanatujua sisi kwamba ni watu ambao hata hizo masuala hatushughulishi naye kabisa. Sasa mnavyonipa taarifa kama hii eti masuala haya yamefanyika nyumbani kwangu, yaani bado sijapata picha kamili na sijaelewa wala hata siwezi kuamini jua hili.
Kaka, mimi nimechoka. Kakako kaniambia nikimfuatilia huyo mkeo, undugu mimi na yeye basi.
Sasa sikiliza.
Na mimi nasemaje?
Naam.
Nitazidi kumfuatilia mpaka hilo neno aseme mimi na wewe basi. Kaka mfuate kaka yako kamwambie.
Sawa. Dada yangu, yani mguu wako mguu wetu. Tunaenda mpaka kwa kaka yetu.
Mimi mwenzangu mimi siendi. Nimezalilisha hapo, ndio maana huolewi, ndio maana sijui nini, unagubu. Mimi leo hii na mwambie kakako, ipo siku nitakuja kupata mume na tusijuane.
Jamani. Yani kaka anafika hatua anakuzalilisha namna hii. Haiwezekana kusimama dada yangu hapo mimi nimfumbie macho ili swala hili.
Bora ta hivyo kaka.
Tutajua hapa rafiki yangu, twende.
Uende, maana mimi kanidharau.
Mimi nakwambia huyo tunamfanyia shughuli huyo.
Kaniona mimi si ndo mwanamke tena, si ndo udogo tena. Haya kaka.
Ishu pambe. Ah, njoo kwanza huku na wewe.
Kwani vipi tena jamani?
Na nyinyi jamani.
Ehe, shoga yangu kuna nini? Maana umekuja una vibe hatari. Kulikoni uko vipi?
Hilo tena nakuuliza.
Ehe.
Mimi hapa ndo funga mtaa.
Eh, naijua hiyo shoga yangu.
Mimi ndo mjumbe.
Maana umekuja moto kwa. Kuna nini shoga yangu?
Nakwambia kimenuka.
Nini tena mjumbe?
Ha.
Tena mjumbe kaja na moto. Tena sio moto wa nchi.
Hebu niambie kwanza mjumbe. Niambie labda wenzangu waliotoka nao huko wanajua. Hebu niambie kwanza.
Namba 6.
Namba 6 imefanyaje tena?
Namba 6 ngoma hii nimeileta.
Wacha we.
Kwa funga mtaa.
Kama ninavyokujua.
Kwanza hapo namtambulisha namba 6.
Hayo mambo mimi ndo napenda.
Alafu mimi hapa nitakuja mwishoni mwake.
Wacha wewe.
Mimi ndo mjumbe wenyewe wewe.
Kama nakuona mama kubwa.
Kama namuona kwenye uwanja.
Mimi tena.
Hebu nione kwanza hiyo namba 6.
Mimi tena. Mimi ndo
Mjumbe, hebu kwanza ngoja nikwambie kitu. Tusije tukaenda huko tukaenda kuzalilika bure, eh? Hayo mambo yenyewe yaliyomo yamo. Au tunaenda kuzalilika maana huko tunakuta watu wamejipanga mama, wametoka mjini huko mambo moto huko si mama.
ha. Hey.
Kabisa.
Hey, viuno vinakuwa tena havifanyi kazi, tunatetemeka tena, vijuso vikope.
Tukabaki tunaumbuka.
Umeona dada eh? Mjumbe aliyomo yamo.
Tuambie yaliyomo yamo mjumbe au maneno mengi?
Samahani. Hey, aliyomo yamo.
Mimi hapa ndo mjumbe wenu. Mimi hapa ndo funga mtaa. Yaani nikianza mimi ndo mnakuja nyinyi.
Washa bwana.
Umo yamo.
Hey.
Sasa umo yamo.
Basi hamna shida mjumbe, maana mjumbe wewe ninavyokujua. Mbona pambe?
Mjumbe wenyewe namba 6. Waonyeshe mambo kwanza hapo.
True Love Moments on Fire in Mahela Production.
Nataka unihakikishie ili na mimi unipe amsha nijiandae
Ila mwenyewe mjumbe.
Ndio.
Ha?
nije huko. Maana mimi mwenyewe shoga yangu.
Tukitoka hapa ndo kulianzisha huko.
Maana mimi mwenyewe shoga yangu si wa kipolepole.
Uko vizuri eh? Uko vizuri?
Ah, cha mambo yako bwana wewe.
Uko vizuri? Usije kuniangusha.
Mjumbe, mimi najua mambo ya kwenye vigodoro.
Mpo.
Tupo tunataka na wewe tuoneshe mambo yako.
Msijikunje kunje hivi. Hapa hakuna msiba, mpo eh?
Sisi tunachokitaka.
Msiba. Hapa tupo kwenye ajili ya kuwafunga mtaa.
Sisi tunachokitaka sisi utuoneshe na wewe manjanja yako sio maana namba 6 tunataka tukuone wewe kubwa la maadui.
Sisi ndo wafunga mtaa wenyewe.
Unaua au
True Love Moments on Fire in Mahela Production.
Nakwambia mjumbe wenu ninavyokujua sasa. Mimi hapa shoga yangu nina kikazi changu namalizia hapo. Nikimaliza tu nakuja.
Usichelewe.
Ulipo nipo.
Usichelewe.
Yaani kama kawaida.
Jamani, tunaenda hivi.
tunarudi.
Nampitia.
Kabisa asipokuja wewe na sisi shoga.
Umesikia eh?
Aha, nipo.
Upo eh? Sababu tunakusubiria wewe. Sisi tunaelekea hivi mara moja na kufunga mtaa. Fanya upesi.
Tena usichelewe dada, maana muda wenyewe ushaisha.
Sasa mimi ndio jamani, naombeni niwaache. Naenda hapo mara moja namaliza kazi changu humu ndani. Nakuja. Dakika 15. Niko live.
Ushaiandika hiyo?
Pambe tu.
Niko live. Niko live.
Hey.
Haina shida.
Halo. Dada mwenye biashara yake mjini pambe, twende jamani tusichelewe.
Twendeni, twendeni tusichelewe. Tondokeni. Ishi pambe. Tondokeni huku kwenye ishi pambe.
Yaani nakwambia tukifika huko shoga yangu, nataka mambo yawe moto.
Mambo yapo huku. Hey, hiyo tena kuuliza hilo tena.
Waonyeshe uchezee. Waonyeshe utaifa shoga yangu.
Wewe.
Nini? Nini? Ndio saa hizi.
Salama. Salama.
Habari za saa hizi mume wangu.
Kumbe ndo mumeo.
Kumbe ndio mume wako. Ndio mume wangu.
Hey. Bwana shemeji. Unambanabana mkeo.
Shemdari.
Eh? Shemeji vipi wewe?
Shoga taratibu na mume wangu.
Eti. Hey, jamani.
Shoga yako mume wako akiwa ndani kwako.
Shemeji.
Hata kama
Akitoka nje wa kwetu dada.
Jamani, ukiwa ndani mwako ndo mume wako, akitoka wakati wote shemeji vipi?
Nashangaa.
hata kama. Tuheshimiane shoga yangu.
Hebu.
Jamani.
We. Hamjafunzwa heshima kwenu eti?
Hey!
Nini bwana wewe shemeji? Pambe tu.
Hey, upo.
Kwendeni, kwendeni, niacheni na mke wangu. Nenda, nenda, nenda.
Twende wapi shemeji bwana?
Wewe, hebu tokeni, nendeni.
Mazuri.
Mmekwendana kama mnakula simenti bwana, nendeni, mnataka kuniharibia haribia tu mke wangu hapa. Huyu ndo ninayempenda mimi, sio nyinyi.
Tunaachana naye bwana, kama
Nendeni huko.
mbona katufuata?
Mbona katufuata mwenyewe mkeo?
Ndo kuanzia leo, yani nikiwakuta nitakuwa natembea na bastola hapa. Nikikuta kichwa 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 nafumua.
Uliwahi kuwa
Hawezi.
Ya kichwa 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 nafumua nyinyi
wangapi kwanza?
Hauwezi.
wote.
Tondokeni bwana, achana naye huyo.
Ala.
Tondokeni, achana naye huyo.
Apishani na Jose tukaungua, sisi tunaelewana kipengele hicho mzee.
Kwanza nyinyi mkiongeza nao mnaonekana nyinyi watoto, huyu mama yenu. Nyinyi mnaongeza na mama yenu mnamfundisha ujinga ujinga kama huo.
Mama gani?
Ujinga ujinga huo wa nini huo?
Mama gani? Ujinga gani bwana wewe?
Sitaki kabisa hiyo tabia yenu hiyo.
Tabia gani bwana?
Na kuanzia leo sitaki muone nione mnaongozana na mke wangu nyinyi wajinga. Nendeni huko. Ala. Mbona unataka kunifedhesha? Watu gani unaongozana nao hawa?
Amna mume wangu.
Sio type yako. Wewe umeniambia unaenda kusuka mke wangu.
Nimesuka. Mungu nimesuka.
Umeacha kusuka unafuatana nao wajinga wajinga, watakupa nini? Mke wangu una elimu nzuri, wewe mzuri, unafuatana na hawa. Hawa hawana sifa nzuri hapa mtaani.
Mume wangu ni marafiki zangu tu, yule mmoja alikuwa ananisuka.
Sitaki uwe na marafiki wa hivyo, sawa?
Kaniomba nimsindikize tu hapo mara moja.
Yaani usije ukanitibua tena safari nyingine nitakupasua pasua watu ni mbaya hapa mtaani.
Samahani mume wangu.
Sitaki tena hiyo tabia, sawa? Na usirudie tena. Yaani wale hata ukiongozana nao inaonekana kama ni wanao. Sasa watakushauri lipi? Mtaani kuna watu ambao wanaweza kuwa marafiki zako wewe wa karibu tu na wazuri. Sawa?
Sawa. Lakini mume wangu, ile ni kampani yangu, yani toka nimekuja hapa mimi na enjoy kuwa nao. Toka nimewafahamu yani nafurahia uwepo wao kwangu.
Sasa mke wangu, sawa, lakini wale hakuna hata mmoja mwenye sifa nzuri hapa mtaani. Wote sifa zao ni mbaya sana. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo sasa hivi umenitengenezea uadui baina yangu mimi na wao. Lazima watakuwa wananichukia. Ni bora ungeniuliza, mme wangu wewe, iko 1 2 3 tunafanyaje? Tungeshauriana. Tusipende kuamua peke yako siku zote kwenye maisha. Tukishakuwa wawili, jambo lako ni la kwangu, la kwangu ni la kwako. Inabidi tukae tujadiliane, tufikie mwafaka, sawa?
Sawa.
Yeah.
Nakuelewa. Sitorudia tena.
Utaachana nao. Utaachana nao. Na mke wangu.
Hey, Grace. Vipi shoga yangu? Mbona umeina ushungi mkubwa wakati leo mambo pambe huko mtaani?
Wapi?
Na wewe usijifanye hujui, umekaa humu ndani kazi ndiko kitu gani? Shoga yangu nimekufuata wewe hapa. Mambo ndo yameiva kule. Upo shoga yangu? Shughuli ndo iko uwanjani. Ah, wapi na maana hujui na wewe?
Shughuli gani tena?
Ah, jamani uko mtaa huu hujui kama kuna shughuli hapo kati?
Sijui mwenzako.
Ah, jamani. Zidi kukaa ndani. Unakaa ndani kazi ndiko shoga yangu?
Si unajua mwenzako mimi mtu wa ndani?
Yaani sio mambo ya ndani, achana na mambo ya ndani. Ndani utarudi, unaenda shughulini, ukitoka hapo unarudi ndani.
Nawe kumbe umo.
Hivi ulikuwa unanichukuliaje mimi? Ulikuwa unaniona mimi wa taratibu eh? Ulikuwa unaniona mpole mpole?
Kabisa. Yaani sikutegemea.
Wewe dada wewe, twende tukacheze chula huko. Wewe umekaa tu hapa nini? Tuondoke basi shoga yangu.
Ndoa shoga.
Ndoa imefanyaje tena? Wewe sikia nikwambie kitu. Wewe umekaa hapo, umejishikilia tu, umejishikilia ndoa sio ndoa. Mwenzako huko anaenda shughulini huko, anaenda kwenye dundo, anaenda kukamatia mademu. Wewe shoga yangu umekaa tu hapo ndoa, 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 ndoa.
Sipendi kumuudhi mume wangu.
Twende shughulini.
Siwezi.
Haki ya Mungu kuna wanawake wa ajabu. Sasa wewe unatunza ndoa, ndoa hiyo unaitunza ndoa gani? Unaitunza wewe?
Mume wangu hataki mimi nijihusishe na hayo mambo ya kucheza vigoma sijui.
Mume wako hataki na nini jamani? Eh? Hataki na mambo vipi? Mambo ya mjini habari ndio hizo. Dada, dada, sikia nikwambie kitu. Unatoroka cha. Twende.
Wewe. Nitoroke.
Wewe hutaki mambo haya kweli wewe?
Hapana, kwanza siyawezi.
Eh?
Siyawezi.
Habari ya mjini chula. Huyo mume wako anataka kukufanya wewe kama vile msukule kazi ndiko kitu gani? Twende shughulini bwana.
Hapana bwana, hapana. Sitaki kumkosesha raha mume wangu.
Ah, yaani umeolewa kama vile umeolewa na dunia nzima. Yaani kuolewa kama ndio umeanza kuolewa wewe. Haiwezekani. Huko mambo leo ni hivi tu.
Siwezi, kwanza siyawezi mambo hayo shoga yangu.
Huko mambo ni chura, chura.
Siyawezi mambo hayo.
Uyawezi vipi na sisi tuko hivyo hivyo hatuwezi.
Hivi mume wangu unamjua wewe?
Wewe umekaa hapa siyawezi, siyawezi. Mume wangu, mume wangu. Mwenzako anaenda kwenye dundo, anaenda kubaishia. Wewe tena ndio umekaa swala tano tena uongo. Ah, muendekeze mume wako.
Tafanyaje? Ni sipendi kabisa kumuuzi mume wangu, alafu hataki kabisa nijihusishe nayo mambo. Kwa hiyo napenda kumheshimu, sipendi kumkwaza.
Wewe naye unakuwa kama umeolewa na dunia nzima, upendi kumkwaza hiyo.
Wewe unajua anakukosa alama ngapi kwa anakokwenda?
Pote ya pote kwangu hanionyeshi, tukiwa ndani haonyeshi hayo mambo.
Bibi bakigi na wewe mume wako. Singizie mume, sema tu mambo yawezi dada.
Hapana. Na siwezi kweli, siwezi.
Sema mambo yawezi.
Siwezi, siwezi kweli. Kweli.
Tena kufundishe.
Siwezi. Hapana, hapana.
Nakufundisha kidogo kidogo unajua.
Siwezi, siwezi rafiki yangu.
Unakosa mambo matamu.
Siwezi. Yaani ninatamani lakini siwezi.
Unakosa mambo matamu wewe.
True Love Moments on Fire in Mahela Production.
Shoga yangu umeshinda tabia. Unakosaje mambo kama hayo?
Bora ni akose lakini kumdharau mume wangu.
Wewe habari ya mjini siku hizi ndo hizo.
Yaani
Acha kujifanya unakaa he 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 mume wangu. Mwenzako anatafuta vitoto vidogodogo huko vinavyocheza chura, vinabaishia shoga yangu. Wewe tena umekaa nyumbani mswali suna. Kaaga hapo.
jamani.
Latifa, unatokea wapi sasa hivi?
Kwa marafiki zangu.
Kwa marafiki zako wakati kuna tuhuma zimekuja hapa, wifi yako amefika hapa, anasema kwamba amekukuta kule unajidhalilisha, eti unacheza vigoma, sijui unatimbulika mbele za marafiki zako. Tuhuma zote zinazokuja hapa zinakuhusu wewe au wanakusingizia?
Mume wangu, mimi siwezi kufanya ujinga kama huo. Mimi na hizo ngoma wapi na wapi kwanza mume wangu.
Najua nimeshangaa.
Tangu mimi na wewe tuoane. Lini uliona mimi kwenye mangoma tunaondoka mimi naenda kucheza wapi na wapi? Huyo dadako ni muongo. Nia yake mimi na wewe tuachane. Sasa wewe mume wangu kaa hapo sikiza maneno ya watu. Huyo ndugu yako anakuja hapa kuongopea ongopea maneno na wewe mume wangu huja kuyajaza kichwani ndio yanajaa unakuja kunikomea mimi hapa nyumbani. Mume wangu sio sheria hiyo unavyofanya. Tangu mimi na wewe tuanze kuona, lini uliniona mimi kwenye mangoma?
Sasa na mimi si ndio nilikuwa najiuliza kama unajua kucheza, kama unajua kutimbulika mbele za watu, kwa nini usije ukanifurahisha mimi mume wako?
Sasa ndio ujue huyo dadako ndio muongo. Nia yake mimi na wewe tuachane.
Lakini chonde chonde mama, ninaomba nikusihi. Kama unayafanya hayo mambo kwa usiri, ninaomba usije ukausononesha moyo wangu. Kwa sababu wanasema lisemwalo lipo, kama alipo linafanyaje? Laja. Unatakiwa unieleze kinaga ubaga. Amenitoa hapa mkuku mkuku. Bana he li, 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 tukafika eneo alipokuwa anasema kwamba ulikuwa sasa umejitandaza. Tulipofika pale sio ni mtu. Nikajiuliza mke wangu ameelekea wapi? Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa useme ukweli. Mimi mmeo ninatakiwa nipate ukweli juu yako. Je, nikuulize ulikuwa umeelekea wapi?
Kwa marafiki zangu mume wangu, mimi siwezi kukaa hapa peke yangu. Nitaongea na nani mimi hapa nyumbani? Nikae tu hapo nyumbani kusubiri wewe. Sijui unarudi saa ngapi? Wala ni nikae yani nyumbani nikae peke yangu. Mimi siwezi mume wangu, nimeondoka huko jamani kwa marafiki zangu na mimi. Huyo ndugu yako kichonganishi mimi na wewe tuachane. Sawa, kaa hapo wasikilize hao ndugu zako. Mwisho wa siku mimi na wewe tutakuja kuachana, alafu bado tunapendana.
Basi tusifike huko. Naomba tusifike huko mke wangu. Mwenzio nilikuwa nataka nitoke lakini mwenzio nina njaa. Unacheka?
Kwenda kishawiva.
Una uhakika kwamba umeshapika ndani?
Nimeshapika chakula. Yaani ni kukaa kote nakusubiria wewe.
Au chakula kiko ndani?
Nimeshaivisha mimi huko ndani.
Kwa hiyo na wifi yako alikuwa anasema uongo wakati kumbe ulikuwa ndani ulikuwa unafanya mapekechi.
Ndio ujue sasa, huyo ndugu zako hao wasikilize sana. Mwisho wa siku kuachana, twende tukale mume wangu.
Basi ninaomba unisamehe na ninaomba tusifike huko, sawa?
Nishakusamehe mume wangu.
Chakudeka na wewe.
Nipo na wewe lazima nideke.
Kweli niangalie basi.
Aita mchezo nini?
Hajaolewa kwanza.
Kamtoe ndani.
Nataka kumtoa.
Tena umgonge maana ndio wifi yako. Karibu ndoka ndani bwana yeye. Kaa hapo, kaa hapo.
Haya.
Kaa hapo. Kaa hapo chini.
Kaa chini.
Kaa chini. Kaa hapo. Kaa hapo. Kaa chini. Kaa chini.
Hivi wewe wifi na nyie vibaraka, Mnanitafutia kitu gani nyie?
Eti na nyie vibaraka. Nani kibaraka?
Ila tambueni.
Kati yetu sisi na wewe nani kibaraka? Yaani yote tisa ukatoka hapa ukaenda kumfuata kakaangu. Eti mdogo wako hajaheshimu, maana mdogo wako kuta vigoma, kuta mitaani. Kakaangu unamtaka?
Kwa umbea wake mwanamke mzima.
Kakaangu unamtaka? Dawa ya mbea ni kusutwa. Sisi tunaelewana kipengele hicho. Kaa chini tukupe dawa ikuingie vizuri. Kaa chini. Wewe hebu mkashe vipi yako anachelewesha bana.
Na hapa nimekuja na wewe. Nimekuja na wewe na umbea wako.
Nachelewesha bana, kaa chini hapo.
Eti oh kaka mke wako anafanya hivi anafanya hivi.
Mama mzima umbea. Ha?
Wewe kipi kabisa kinachokuuma kutoka na hapo kwenda kwa mume wangu mimi?
Kinakuwasha nini? Pilipili ya shamba inakuwasha nini?
Kipi kinachokuwasha wewe? Kipi kwanza? Si uolewe na wewe?
Ana bahati hiyo.
Aipate wapi?
Kafutu.
Wewe.
Halo, kazi kwako bibi.
Aipate wapi kwa sababu yenyewe kuolewa?
Kaa chini hapo.
Mwangalie mwanamke mzima ovyo.
Kama unataka naye usijiunge. Si ujiunge.
Ningeenda kwenye kundi kama naona raha mnavyocheza nawe ingia.
Unakaa unasema oh, wanacheza vigoma, mara oh, sijui nini. Vinakuhusu. Kinachokufanya wewe na dela lako kama fuko unaelewa kakaangu hata kumwambia habari zangu kinakuhusu nini? Sijapenda. Kaa chini dada. Kaa chini.
Na umbea wako.
Yaani mimi kanikera huyu.
Umbea tu mwanamke mzima anakuwa mbea. Ah, wewe vipi wewe? Eti kutoka hapo
Yaani sasa dawa ya mbea ni kusutwa.
kwenda kusema tu kwa mume wangu mimi, wewe nakuhusu nini? Sasa uolewe.
Ana bahati hiyo.
Unaipata wapi pata kuolewa?
Ungekuwa na bahati ya kuolewa, ungeshaolewa muda tu.
Utaipata wapi? Wewe usitokee uchura bwana wewe. Wewe vipi wewe?
Kaka yangu usimshobokee kumpelekea habari zangu sio tusema atakutaka.
Hey! Yaani huyu anataka kaka yako. Na humpati kwa taarifa yako. Tafuta chaka lingine.
Kaka yangu huwezi ukampata. Ukome, habari zangu hazikuhusu dada. Kaa fuata mambo yako. Mambo yako yanakushinda na kufuata habari zangu utaziweza? Utaziweza?
Alafu mwanamke wewe, kutoka na hapo nyumbani kwako kwenda kwa mume wangu mimi na kuhusu nini? Eti ni yako niachike? Kwa taarifa yako hapa kakako amefika. Hapa hatoki. Yaani huwe mbamba wa lele kitu treni inapita.
Mwambie huyo.
Upo.
Habari ndio tigo pale mtandao.
Sitoachika kwa taarifa yako. Mwangalie mwanamke mzima ovyo, unata aibu.
Nayo yangu sijipendekeze.
Hey, wewe.
Wewe vipi? Huyu ni yake ndio tumwekee kinyimbo tumchambe.
Tumchape, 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 tumsute.
Tumsuze.
Na siku nyingine uache umbea.
Dai muingie.
True Love Moments on Fire in Mahela Production.
Maliza.
Wapi unapotaka kwenda?
Usikie.
Umetosheka? Maana ulikuwa unatutamani tuje kwako tukuimbie, haya tumekuja. Show umeionaje? Wewe si bingwa wewe wa kusambaza maneno ya watu. Wewe si bingwa wewe wa kuchukua habari za watu huku kuzipeleka huku. Chukua na hizi. Zipeleke. Alafu zikishazifikia mimi, habari yako utaipata. Maji utaitia mma. Sio tunaiona kipengele hicho dada.
Kwa taarifa yako, huu ni mwanzo. Picha kamili inakuja. Mume wangu ananipenda, nampenda pia. Sitakuja kuachana naye kwa ajili yako wewe.
Dada, kwa heri.
Wangu mimi nilikuwa pita pita zangu katika shughuli zangu za hapa na pale. Mwangu maisha yamekuwa tata sana. Yaani maisha yamekuwa tete.
Kwa nini?
Nimejaribu kila namna ya miundombinu kutafuta fedha lakini imekuwa ni vigumu.
Nataka mimi niishije? Kwa hiyo kusema kwangu ukweli, leo hii nafutwa na machozi. Shemeji yako, mdogo wako.
Kwani kuna nini? Mbona mimi sikuelewi? Yaani unakuja unalia.
Wamekuja mimi nyumbani kwangu. Wanakuja kuniletea filauni wao. Wanakuja mimi kunichezea na kunifedhesha nyumbani kwangu.
Nini?
Nyumbani kwangu.
Unasemaje?
Wanathubutu vipi mimi kuja kunidhalilisha kwenye mji wangu? Eh?
Unasema kweli leo umekuja kufedhesha nyumbani kabisa, unakuja kufedhesha?
Kaka. Na yote unaleta wewe. Na imani ungekuwa umemwambia kakako kile nilichokuambia yasingetokea haya. Mimi wakudhalilishwa na fedheheshwa mimi. Eh?
Shemeji yangu alikosa kungwi. Ndicho ninachokiamini mpaka sasa. Na halafu kitu kingine ambacho alikosea kaka yetu ni kwenda kuoa bila kushirikisha wazee. Hilo ndo likawa tatizo. Anaenda kuoa kwenye kabila ambalo sisi wala hatulijui limetokea wapi. Haya ndiyo mazao tunayoyaona. Mimi nitaongea naye na ili swala tutalimaliza. Yaani nahakikisha kabisa wewe hutoweza kulia tena kwa mara nyingine. Nalimaliza, mambo yatakaa sawa. Na kama wewe mjue mshinda, yeye na shemeji yetu bora waondoke. Hawataki kukatoka kabisa mazingira haya.
Hivi ndugu,
Na kwa nini tukae tunasumbuliwa na watu kama hawa?
Halo.
Naam.
Hivi swala lile mara kwanza imekuja kule.
Naam.
Imezungumziwa ili mimi nikalichukulia kama la kawaida. Na ili saa hizi tena huyu anakuja analia. Hivi ili swala unalichukulia ni maana inamaanisha kwamba hili swala limekuwa liko serious sana.
Ili swala kwa haraka haraka yani inaonekana liko serious. Mpaka inafika hatua mimi dada yangu anakuja analia mbele yetu sisi. Ina maana ili swala ndio maana kulichukulia hatua, kuita wazee waje tulizungumze ili swala tuweze kulimaliza. Haiwezekani mimi dada yangu akose furaha kwa sababu yao. Yaani eti kisa shemeji kaja na mafunzo yake mabovu alikotoka nako huko. Mimi sikubali hata siku hii hata siku moja dada yangu anasononeka kama hivi.
Naambieni kwa pamoja, mkanye mdogo wako. Kaka, hii ni mara ya mwisho. Hutoliona tena chozi langu likiwa linabubujika kwenye moyo wangu.
Sawa dada, mimi
Hii ni mara ya mwisho. Kana kakako mweleze, napata aibu mimi. Sitoacha kusema ukweli, ila hii ni mara ya mwisho nakupa huu ujumbe, mfikishie kaka. Nikienda mimi kumfikishia, tutashikana mashati. Sitopenda kila siku mimi ni wakudhalilishwa. Mimi ni nani? Kwa nini mimi nisiongee ukweli?
Sawa dada.
Wakanyeni basi.
Sawa, machozi yako tutafuta, usijali. Tutalifanyia kazi.
Mume wangu.
Mimi ninaomba nikuulize kitu kimoja. Hivi tuhuma zote ambazo zinakuwa zinakuja mpaka hapa zinakuhusu wewe?
Hapana mume wangu. Hazinihusu mimi.
Umeweza kwenda kwa wifi yako tena kumchokoza, si ndio hivyo?
Hapana mume wangu, sijaenda.
Mbona sasa tuhuma zimekuja mpaka hapa?
Hapana. Yaani hayo yote ni maneno tu ya watu wanataka mimi na wewe tuachane.
Yaani unajua ninashindwa kuelewa. Na kama vile ninaanza kuamini sasa kinachosemwa mbele za watu.
Sikiza mume wangu, nikwambie. Mimi siwezi nikafanya ujinga kama huo. Mimi najua ni yule kaka ni wifi yangu. Kwa hiyo yani nitoke na hapa ni miguu yangu mpaka kule kwa wifi yangu kwenda kufanyia kitu kama hicho. Siwezi nikafanya hivyo mume wangu. Yaani hayo ni maneno ya watu.
Una uhakika?
Nina uhakika mume wangu.
Unajua mke wangu, mimi ninakupenda sana. Lakini sasa utanisononesha sana moyoni iwapo utakuwa chanzo cha kunifarakanisha mimi na ndugu zangu.
Inanipa wakati mgumu sasa, ninaanza kuamini maneno ya watu. Umenielewa? Kwa hiyo ninaomba chonde chonde usije ukawa chanzo cha kunifarakanisha mimi na familia yangu. Niliamini kwamba wewe utakuwa chachu ya kuniunganisha mimi na familia yangu, lakini kwa haya ya mauza mauza ambayo nakuwa ninayaona, unajua hayanipi raha moyoni.
Hana mume wangu, acha kusikiza tu maneno ya watu. Mimi siwezi kufanya ujinga kama huo. Najua mume wangu nakupenda sana, kwa hiyo siwezi kwenda kuharibu familia yako. Yaani hao wote waje kuletea maneno hapa, ni ya mimi na wewe tuachane. Nakupenda sana mume wangu. Acha kusikiza maneno ya watu. Niamini basi, najua mimi bado ni mke wako.
Sawa, lakini kitu ambacho mimi ninahofia ni kwamba usije ukawa kikwazo cha kunitenganisha mimi na familia yangu. Mdogo wangu amekuja, sawa. Waga unamsema vibaya kwamba anakusemea uongo, sijui anafanya nini, na mimi sijataka kuamini. Lakini kwa nini anaendelea kuliamini kwamba wewe unamfedhehesha mtaani?
Hamna mume wangu. Hayo yote ni maneno tu ya watu. Naomba niamini tu mimi mkeo.
Mimi nakuamini, ndio maana niko hapa. Na ndio maana nisingekuwa ninakuamini, it means tusingekuwa tunaishi pamoja katika nyumba hii. Na nimekupa thamani kubwa wewe kama mke wangu. Kuwa makini. Kwa tuhuma hizi ambazo zinakuwa zinaletwa, ninaomba chonde chonde zisije zikawa sababu ya kunifarakanisha mimi na familia yangu.
Basi usijali mume wangu.
Kweli?
Niamini.
Ninakuamini na ndio maana uko katika mikono salama. Wewe unadhania kwamba kuna mtu mwingine zaidi yako kwa mahaba unayonipatia?
Hamna.
Sikiliza Latifa,
Ndio mume wangu.
unajua unakuwa mzuri hata kama hujapaka poda. Unavyoniangalia na macho yako, mimi moyo wangu ndo unazidi kusuzika. Hivyo basi, naomba uendelee kuwa tulizo la moyo wangu na usinifanye niwe nifarakane na familia yangu. Nakupenda sana Latifa. Mimi daima nakuamini.
Asante mume wangu.
Na ndio maana nipo kwa ajili ya kutetea penzi letu na nipo kwa ajili ya kulinda mahusiano yetu. Siwezi nikaamini kiurahisi maneno ya watu. Hivyo usihofu. Ila tu ni kwa sababu nilikuwa nimeghadhabika, ndio maana nilikuwa katika hali kama hii.
Kwa hiyo usinisamehe kwa ambayo maneno ya uongo unakuja kusingizia hapa nyumbani.
Basi usitetemeke basi.
Asante.
Mimi nakuelewaga unajua. Hakika nimempata mke mwema na nipo kwa ajili ya kukulinda ili usiende mbali na maisha yangu.
Sitakuacha.
Kweli? Asante.
Nisubiri.
Kuna nini tena?
Nisubiri basi. Nimekwambia mimi mkeo nisubiri.
Sawa, nakusubiri.
Surprise.
Ngoja nikuulize Latifa. Hivi umefundwa na nani? Mbona unakuwa fundi wa mahaba kiasi hicho? Latifa,
Ndio mume wangu.
hakika ninakupenda sana.
Usijali mume wangu, nakupenda pia.
Kweli?
Wapi unaenda?
Sasa hivi nina ujanja tena. Nilikuwa nimeghadhabika nikasema ngoja labda niende mtaani nikapoteze muda. Ila kwa mahaba yako narudi ndani mama.
Wapi?